Wana karibu na jina langu naitwa Jebison Paul. Basi nitakuwa nikikupa ya historia au kukujuza mambo ambayo ulikuwa huyafahamu zaidi, na leo tutakwenda kuangalia au kuzungumzia kuhusu kabareti ya kuzimu. Kwa wahudhuriaji wa sehemu za starehe za usiku kama kasino na night club, neno kabareti sio geni. Kwa faida ya tusiofahamu tu, neno hili hubeba maana ya meza ambayo kati yake tunakuwa au kunakuwa na msichana aliye nusu uchi au mtupu kabisa akicheza kuwaburudisha watazamaji ambao wanakuwa wanakula chakula au kunywa vinywaji. Kwa ujumla, ndani ya night club au kasino yenye kabareti ndani yake, michezo ya namna hii ni ya kawaida, japo kabareti haifanyiki katika ukumbi wa starehe kati ya iliyotajwa hapo juu. Basi tuendelee. Nje ya Ufaransa miaka ya 1850 ilijengwa klabu moja iliyokuwa ikifunguliwa usiku wa manane tu. Klabu ilipewa jina la Cabaret of Hell kutokana na kile kilichoaminika kuwa ilikuwa ni eneo ambalo ni makazi halisi ya shetani. Cabaret ya kuzimu ilihusisha michezo ya utupu, ulevi, shughuli za kingono na diko, na hata chakula kilipatikana. Kuingia katika cabaret ya kuzimu ilikulazimu kupita katika mlango ambao umebuniwa kwa sanamu lisilo la kawaida. Wanadai ni shetani, na humo ndani michoro ya ajabu na sauti za ajabu ndizo zilipamba eneo hilo. Haikutosha hayo tu, eneo hilo lilihudumiwa na wahudumu ambao walivaa mavazi yaliyobuniwa kitofauti au kishetani. Baada ya muda mrefu kufanya kazi miaka ya 1950, eneo hilo halikuwa na matumizi tena, lilibaki kama gofu tu, huku sehemu ya jengo hilo lilibadilishwa na kuwa supermarket. Lakini vimekuwepo visa vya ajabu kuhusiana na jengo hili ambalo liliaminika ya kuwa ulikuwa ni mlango wa kuzimu uliokuwa wazi. Visa vya watu husika, vilio vya watu wanaotaka msaada kutoka katika jengo hilo, kelele za watu ambao walionekana kama kulalamika zilisikika bila kujua vimetokea wapi. Mambo mengi yalifanyika au yalifanya njia iliyopita karibu na jengo hili kufungwa na isitumike kabisa. Hiyo ndio historia ambayo leo tulikuwa tukiangazia, ambayo nimeona nikupe hiyo hapo. Mimi nakushukuru kwa kuchukua muda wako hii hapa kunisikiliza na kutazama video hii. Basi asante, na kwa video nyingine nyingi zaidi usisahau kusubscribe ili tuweze kuwa pamoja zaidi.